Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa alihi tahirin. Naam, ndugu zangu Waislamu, tulisema kwamba tutaelezea neno maula katika hadithi tukufu ya Bwana Mtume ambayo inakubaliwa na wanawazuoni wote wa Kisuni na Mashia kwamba Bwana Mtume alimshika mkono Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib na akamwambia na akawaambia Waislamu kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, bali akaongezea Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasara, kwamba Mwenyezi Mungu mtawalisha atakayemtawalisha Ali, na muongoza atakayemuongoza Ali, na mpenda atakayempenda Ali, na mdhalilishe atakayemdhalilisha Ali. Sasa ni dalili gani ambazo zinaonyesha kwamba neno maula hapa halikuwa maana ya urafiki au mapenzi? Kwanza, hadithi au hadithi zinazozungumzia uongozi wa al-Imamu Ali bin Abi Talib si hadithi ya wilaya peke yake, yani si hadithi ambayo ameisema Bwana Mtume katika Hijjatul Wida, katika hija ile ya mwisho ambayo aliwaaga Bwana Mtume Waislamu, isipokuwa Bwana Mtume alizungumza hadithi nyingi zinazohusiana na uongozi wa al-Imamu Ali bin Abi Talib, na hadithi hizo ni sahihi, ni hadithi ambazo zinakubalika kwa masuni na mashia, yani ni hadithi wameafikiana wanazuoni wa Kiislamu kwamba hadithi hizo Bwana Mtume kazizungumza kuhusiana na Imamu Ali. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi isemayo Bwana Mtume anasema, inna aliya minni, hakika ya Ali anatokana na mimi, wa ana minhu, na yeye anatokana na mimi pia natokana na yeye, kwamba Ali anatokana na mimi na mimi pia natokana na Ali. Wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, na Ali ni wali wa kila mu'min baada yangu mimi. Sasa hapa tukija neno wali pia limetajwa hapa kwamba Ali ni wali wa kila mu'min baada yangu. Sasa tukisema kwamba neno wali lina maana ya mahaba, hapa itakuwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali yatakuwa hayana maana, waliyadhu billah. Kwa sababu gani yatakuwa hayana maana? Kwa sababu Bwana Mtume anasema na yeye ni wali wa kila mu'min baada yangu. Sasa ikiwa neno maana ya wali ni mapenzi, kwa maana hiyo tutaelewa kwamba Ali alikuwa hapendwi na waumini, kwa maana atasubiri mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam afariki. Akishafariki, akishaondoka katika hii dunia, sasa hapo sasa atakuwa ni mpenzi wa nani? Wa waumini. Na hii itakuwa haina maana kwa sababu Qur'an, kwa sababu Ali bin Abi Talib kwa mujibu wa Ahli Sunna ni khalifa wa nne na ni katika maswahaba watukufu. Sasa itakuwaje sahaba mtukufu kama huyu awe apendwi katika zama za Bwana Mtume, awe apendwi, asubiri Bwana Mtume afariki, na Bwana Mtume amwambia sasa mimi nitakapofariki sasa utakuja upendwe, wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, kwamba wewe ni mpenzi wa kila mu'min ba'di. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni ile ile siku ya Ghadiri, kwamba Al-Imamu Ali baada ya kuambiwa na Bwana Mtume huyu ni walii wa kila mu'min, Umar bin al-Khattab, Abu Bakari walienda kumpongeza Al-Imamu Ali kwa maneno yao maarufu, walisema bakhin bakhin yabna Abi Talib au hanian yabna Abi Talib, kwamba ongera sana ewe mtoto wa Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Na katika lafdhi ya hadithi nyingine, bakhin bakhin yabna Abi Talib asbahta wa amsaita maulaya wa maula kulli muslimin wa muslima, kwamba ewe Ali bin Abi Talib hongera sana. Kwa sababu gani? Umekuwa ni maula, umekuwa ni kiongozi, Sasa tukisema ni maana ya maula ni mapenzi na mahaba na urafiki, kwa maana tutasema umekuwa rafiki wa kila muumini mwanaume na muumini mwanamke. Sasa hapa itakuwa haina maana, maneno ya Mtume itakuwa hayana maana, waliyadhu billah. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ali ni mpenzi tayari wa waumini, kwamba huyu kwa mujibu wa Ahlus Sunna ni khalifa wa nne. Khalifa wa nne anakuwaje si mpenzi katika maisha ya Bwana Mtume, bali asubiri Bwana Mtume atakapoondoka ndo sasa aje awe mpenzi wa waumini. Hii ni dalili ya pili. Lakini kama haitoshi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine amemwambia Ali bin Abi Talib, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba ewe Ali, hivi uridhii kwamba kuwa kwako wewe kwangu ni kama vile alivyokuwa Musa na Harun. Ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Bwana Mtume anamwambia hivi, uridhii ewe Ali bin Abi Talib kuwa kwamba wewe kwangu mimi ni kama vile alivyokuwa Musa kwa Harun, isipokuwa hakuna utume. Hapa tunaelewa kwamba Bwana Mtume anamaanisha kwamba Ali nafasi yake kwake ni kama nafasi ya Haruna, isipokuwa tu hapa kitenganishi ni kwamba hakuna utume unaoendelea. Lau kwamba kungekuwa na utume unaoendelea, kwa maana Ali na yeye angekuwa ni mtume. Sasa nakutaka kufahamu vizuri maneno haya na hadithi hii, rudia ni ipi nafasi ya Haruna kwa Musa. Musa alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amjalie waziri katika familia yake, waj'alni wazira min ahli Haruna akhi, unaona, niletee msaidizi katika jambo hili, ana msaidizi huyo awe ni katika watu wangu. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba Ali bin Abi Talib ni kiongozi wa Waislamu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ama wale wanaosema kwamba hadithi ya Maula ilikuja tu kufahamisha kwamba Ali ni mpenzi wa watu kwa sababu ya ikhtilafu zilizotokea baina ya Ali na baadhi ya maswahaba, ikhtilafu hizo zilizotokea katika kugawana ngawira za vita, maneno haya hayana nafasi. Yani maneno haya si maneno ambayo ni maakul, si maneno ambayo yanaweza kuingia akilini kulingana na qarain ambazo tumezieleza na kulingana na qarain zinazoonyesha kwamba Ali bin Abi Talib ndiyo kiongozi. Kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba Ali hakuwa ni mpenzi baada ya Bwana Mtume. Yani Ali anakuwaje mpenzi wakati wa Bwana Mtume, na alafu Mtume mwenyewe yani inakuwaje kila wakati anamtangaza Ali kwamba wewe ni mpenzi wa Waislamu, ni mpenzi wa Waislamu? Kwani Waislamu hawajui kwamba Ali ni mpenzi Waislamu? Kwa sababu Waislamu ni mawalii wao wenyewe kwa wenyewe, ni wapenzi kama aya za Qur'ani zinavyoeleza kwamba waumini ni mawalii, ni vipenzi wao wenyewe kwa wenyewe, wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Sasa inakuwaje Mtume kila wakati au kila matukio anawaambia Waislamu kwamba Ali ni mpenzi wa waumini? Hatujakaa vizuri, Ali ni mpenzi wa waumini baada yangu, Ali lazima apendwe na waumini baada yangu. Itakuwa ni maneno ambayo hayana maana, na wala maneno haya hatukuyakuta kwa sahaba yoyote aliyeambiwa kwamba mathalan sahaba fulani ni walii baada yangu, kwamba tumkute Bwana Mtume anasema kwamba sahaba fulani ni walii baada yangu au bwana fulani ni walii baada yangu. Hatukuyakuta maneno hayo isipokuwa kwa al-Imamu Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo siku ya Ghadir ni siku adhim na ni katika idi ambazo ni idi kubwa katika idi za Waislamu, hususan katika upande wa madhhabu ya Ahlul Bait. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni idi ambayo amechaguliwa khalifa wa Waislamu baada ya Mtume. Amechaguliwa mtu ambaye atarithi kiti cha Bwana Mtume baada ya kuondoka kwake. Na ndio maana Bwana Mtume, ili uelewe vizuri kwamba jambo la ukhalifa na idi hii ilikuwa ni idi kubwa sana, ni pale aliposema kwamba mimi ninatarajia kuitwa na nitajibu.
Jumla hii inatoa maana kwamba jambo ambalo anataka kulieleza Bwana Mtume kwa Waislamu ni jambo kubwa ambalo wanatakiwa walichukulie umakini mkubwa sana. Kiongozi anaposema mimi natarajia kufa sasa hivi, au mimi naona maisha yangu yashafika mwisho, wale wanaomsikiliza ambao wako pembezoni mwake lazima watakuwa na intibahi ambayo ni kubwa sana, kwa maana ya kwamba wanajua fika maneno ambayo atayasema kiongozi yule au mtu yule ambaye anaacha usia ni maneno mazito ambayo yanatakiwa yashikiliwe. Sasa itakuwaje kwa Bwana Mtume kwamba aseme mimi nakaribia kufa, alafu atangaze kwamba Ali ni mpenzi wa waumini? Yaani, na isitoshe kwamba awakusanye watu katika Ghadir Khum, katika bonde lile jua kali, watu waliokwenda Maka warudi njia panda pale, kwamba kwa sababu tu amtangaze Ali kuwa ni mpenzi wa Waislamu baada yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Ali bin Abi Talib alayhi salam ndiyo kiongozi wa Waislamu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.